Katika Uislamu kufanya kazi ni ibada, kutafuta riziki yako ni ibada. Kwenda ofisini kwako ukafanya kazi yako, umeajiriwa, umekwenda shamba, umekwenda kwenye uvuvi, umekwenda kwenye madini, umekwenda kwenye fundi seremala, unabeba mikokoteni, unafanya biashara gengeni, unatembeza vitu mtaani ili upate riziki yako. Umekaa barabarani unauza vitumbua, unauza maandazi, umekaa labda unatembeza vitu gani upate riziki yako ya halali. Katika Uislamu ile ni ibada na jihadi, na ina thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nataka tuzungumze haki za wafanyakazi. Uislamu unasemaje? Ndugu zangu katika imani, haya nitakayoyazungumza machungu kumeza, lakini naomba mmeze. Na ukihisi ninakusema wewe ofisini kwako bosi wewe, basi ninakusema wewe. Na ukihisi sikusemi wewe, basi sikusemi wewe. Sikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mara ala nabii sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja anasema alipita mtu mmoja, faraa ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam min jaladihi wa nashatihi, alipita mtu mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamwona anavyotembea kwa ile kiki, kwa ile mikogo, namna alivyojazia jazia. Faqalu, wakamwambia ya Rasulullah, huyu jamaa namna alivyojazia mwili huo, lau kana hadha fi sabilillah, mwili huu angeutumia katika jihad. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, ikiwa jimwili hilo, nguvu hizo, ukakamavu huo, ametoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki ale na wanaye na familia yake, yupo katika jihadi. Wa in kana yas'a ala abawaini shaykhain kabirain fahuwa fi sabilillah, kama kilichomtoa hapo anakwenda kufanya kazi apate riziki yake, apate kipato chake, mshahara wake, awasaidie baba yake na mama yake waweze kula vizuri, walale vizuri, huyu yupo katika fi sabilillah. Mtume akamwambia, wa in kana kharaja yasa ala nafsihi yuifuha fahuwa fi sabilillah, ikiwa ametoka kwa ajili yeye mwenyewe apate kuilinda nafsi yake, asiwe ni mtu wa kudhalilika kuomba sana, basi yupo katika jihad fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakhara, lakini kama ametoka kuonyesha huo mwili kwamba amejazia sana, anakwenda gym, ana mwili sana, minyama mkononi imejaa, kifuani kumejaa, mgongoni kumejaa, t-shirt shati imebana mpaka akiinama kiuno kinaonekana, fahuwa fi sabili shaitan, huyu yupo katika njia ya shaitan. Rawahu Tabarani, hadithi ipo katika Mu'jam Tabarani. Hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba nguvu zako, afya yako itumie kutafuta riziki ya halali. Waangalie watu ambao wanaoshinda magengeni, wanaoshinda katika frame za maduka, wanaoshinda katika magari haya, mwingine anakokota mkokoteni. Kawaangalie vijana katika magenge mbalimbali, nenda maeneo mbalimbali, katika masoko mbalimbali, angalia namna anavyopambana. Huyu yupo katika kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kwamba tumia afya yako kutafuta riziki. Hapa ni wanasihi vijana wangu wa Kitanzania, mnaharibu maisha yenu kwa sababu ya ulevi. Kuna pombe imeingia hivi sasa inaitwa sungura, ina masikio namna hii. Sungura huyo, mtoto wa kiume anakuwa sungura. Kanifuata mlevi mmoja leo pale shuleni kwangu Mkwajuni, kaniona, yani yule jamaa akisimama karibu na wewe ni perfume ya pombe tupu, nguo zake zote. Ambia ndio mara ya kwanza kukuona, naomba mkono wako. Nikampa mkono. Ambia usitoe mkono wako kwanza niombee dua. Nikamwambia namuomba Mwenyezi Mungu kwanza akuongoze. Namuomba Mwenyezi Mungu akujalie uache pombe. Akaitikia amin. Namuomba Mwenyezi Mungu baada ya kuacha pombe ufanye ibada ya swala. Akaenda akarudi tena. Akamwambia nafurahi sana kukuona. Kapiga sungura. Sasa hapa kuna oxygen ambayo ni bangi. Kuna tishu ambayo ni mirungi. Kuna double kick. Alafu kuna uji wa muhogo ambayo ni gongo. Zote hizi watoto mnapiga, vijana wa Kitanzania. Alafu mnakuwa mateja, mnakuwa manyanyanyanya, mnakuwa mwana mwana mwana. Baadaye anatokea mwanasiasa mgongoni kwa huyu zezeta, anasema serikali imeshindwa kutoa ajira. Unaajiri vipi sungura? Unaajiri vipi mwana? Wanasiasa, tumieni akili kwanza. Acheni kuangalia maslahi ya tumbo yenu, angalieni maslahi ya wananchi wa Kitanzania. Usipitie mgongoni mwa walevi. Hapana. Vijana mmekuwa walevi, acheni ulevi. Acheni ulevi, mnalewa. Mnalewa.
Ulevi unaharibu maisha.